Toto. Oya jamaa, ule mwana ni mkali jamaa.
Yupi kati ya wale wawili?
Ule manzi ako na top ya redi.
Wa, ako na uwezo.
Ako na uwezo.
Oya jamaa, mimi mtanisamehe lakini moyo wangu hauwezi dhoruba jamaa.
Wewe sahihi.
Ndiye kaka.
Nisikilize hata kama utanisikiliza tena baada ya leo bro.
Unamaanisha nini kaka?
Kama nyinyi mmewapendea sura na shepu, mjue bado Mungu ana udongo wa kuwaombea. Vinavyotamanisha ni vingi sana, ila vinavyofaa ni vichache mno bro.
Ile usemalo ni kweli kaka.
Cheki mwana yule bro. Mwana hajataka kumjua vizuri tayari. Ila sawa, si ndo wanaume bro.
Bwana au si?
We dada. Dada. Samahani dada zangu.
Bila samahani.
Nakuomba mara moja.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Haya, nakusikiliza.
Samahani kwa kuwasumbua masikio yako. Ila tangia mlipopita hapa, mapigo yangu ya moyo yamebadilika sana.
Jamani we kaka. Mimi nikajua kaka we mstaarabu. Kweli hata salamu.
Da, pole sana. Nimekimbilia kuzitetea hisia zangu nikasahau mpaka kukusalimia. Anyway, mambo.
Poa. Haya, kwa heri.
Niambie mwaya, kijana mzuri yule.
Hebu acha na wewe. Ha.
Ila niseme unayo bahati Mollny, natamani hata angeniita mimi.
Hamna naye. Hebu tuwahi.
Cheki mwana huyo yuaja.
Wa jamaa, I think I faced the true destination.
Why bro?
Vipi, umeweza kulijua jina lake?
Ah, zi.
Mbona hujaminishia moja kwa moja bro? Kwa yule ndo mwanamke wa ndoto zako?
Yaani najikuta tunatamani kuwa karibu yake.
Ah, kwa mara ya kwanza bro. Sawa sawa.
Yaani kwa kuwasumbua masikio yako. Ila tangia mlipopita hapa, mapigo yangu ya moyo yamebadilika sana. Nimejikuta wa ajabu sana.
Poa. Haya, kwa heri.
Ah, mwana. Ndiye mwana.
Sure.
Vipi mwana? Mbona kama umezama kwenye dimbwi la mawazo? Vipi? Uko sawa kweli?
Hamna kaka, nipo sawa, mbona? Sema tu ule mtoto wa kike ndo ananijia sana kichwani.
Vipi? Uliweza kujua na mtaa unaotokea?
Kwa kweli sijabahatika kupajua anapoishi.
Poa. Fanya ujue kwao ili umwambie unavyojihisi kwake.
Samahani dada. Samahani, nilikuwa napita ila kwa mbali nikakuona. Nikawa najiuliza ni ua gani zuri lililochipua jangwani. Samahani dada. Nilikuwa napita ila kwa mbali nikakuona. Nikawa najiuliza ni ua gani zuri lililochipua jangwani.
We kaka.
Ah, acha nisipoteze walau sekunde ya bahati yangu kwako. Naitwa Jerry, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mollny.
Wow, Mollny. Una jina zuri sana Mollny.
Asante.
Sasa Mollny, kama unavyojua dunia siku hizi mambo yanaenda kidijitali. Na sidhani kama sifa yangu itakuwa nzuri nikikosa namba yako.
Namba yangu ya nini? Na sidhani kama ina umuhimu kwako.
Sawa, huenda kwako haina umuhimu, ila kwangu unaijua umuhimu wake. Please naomba hiyo namba mama.
Samahani, ila siwezi kutoa namba yangu kwa mtu baki.
Mollny, nipe basi sababu ya kukujulia hali unapokuwa mbali.
Samahani kaka.
Oe, vipi?
Poa kaka, vipi?
Safi. Samahani nilikuwa nampitia Jerry mwanangu. Vipi, waweza kuwa na wakati twende pamoja?
Da, nilikuwa na kazi kiasi niifanye, lakini sio muhimu kihivyo, tunaweza tukaenda. Acha nimcheki bi mkubwa hapa nimwage, then tuende.
Eti.
Una roho mbaya. Tangu uhamie huku umekuwa busy kiasi kwamba huwezi kuja kuniona dadako.
Hapana dada, mambo yamekuwa mengi. Hata hivyo nimefurahi sana kukuona.
Ndio shukuru hivyo, dadako bado nakukumbuka, ila wewe hata nadhani haujui kama una dada.
Karibuni viti jamaa.
Asante sana kaka bwana.
Asante kaka.
Asante.
Dada, hawa ni marafiki zangu. Huyu ni Saidi, huyu pia ni Haris. Oya jamaa, huyu ni dadangu mkubwa anaitwa Ramla.
Mi pia nawakaribisha. Haya, kwaherini. Nilikuwa nimekuja huku kumwona rafiki yangu, hivyo basi nikaona ni vyema nije nimsalimie mdogo wangu, kwa maana sio mbali na hapa kwako.
Sawa dada, mimi nimefurahi sana kukuona.
Haya, kwaherini. Kaka, Tamiti.
Jerry. Sema una dada mzuri. Sema toka tumekufahamu bro. Unajua kutuambia kama una dada.
Kaka, tuache hayo. Bro, vipi ule mtoto wa kike? Kuna ulikutana naye ama bado?
Ndiyo bro, nilibahatika kukutana naye, ila huwezi amini bro. Nimeishia tu kujuana naye.
Wow. Usijali kaka. Hiyo pia ni mojawapo ya mafanikio kwako. So jipe moyo kaka. Naamini utaziteka hisia zake tu.
Usinipe matumaini kaka. Kama namba yake ilikuwa mzigo kutoa, wewe unadhani nitaziteka hisia zake kweli?
Oi, kati yetu mimi ndo niliyetangulia kuliona jua. Hivyo mnapaswa mnisikilize kwa kitu ambacho nitaenda kukisema. Kwenye hii dunia sasa, kila kitu tunachokitafuta tayari kipo mikononi mwa watu. Sio pesa, sio elimu, wala sio mapenzi jamani. Na ili kuvipata vyote hivi, natupasa tuwe na subra sana. Jerry, punguza pupa. Maneno ya kijinga yataichelewesha bahati yako. Kama riziki ni yako, utaruzukiwa hata iwe juu mlimani, lakini kama sio yako, usilazimishe, usije ukapaliwa bro.
Da, umenipa funzo kubwa sana kaka.
Kweli zingatia maneno wakubwa. Usije kulivunja guu lako.
Mambo,
Ni wewe tena?
samahani kama una haraka, naomba tuende pembeni tuzungumze.
Sawa.
Mollny, kuna kitu nimetamani sana kukwambia. Sio kikubwa kimaonekano na wala sio kirefu cha
Mbona umeanza kunitisha? Ni kitu gani hicho? Hebu niambie, kuwa huru na kusikiliza.
Mollny, nakupenda ndo maneno machache yaliyobeba maana kubwa yatokayo katikati mwa moyo wangu, yakizielezea hisia zilizopo moyoni mwangu.
Wa,
Samahani, huenda ni mapema sana kuzielezea hisia zangu, ila nimeona niwahi, maana sio kwa uzuri huo jamani. Walai Mungu kakuumba, ila mama kakuzaa na uzuri dabo. Na Mungu huyo huyo aliyekuumba wewe vyema ndo kanipa mimi ulimi wa kusema juu yako. Mollny, uzuri wako unaofananisha na mnara mrefu sana, bila shaka wengi wamewahi kukuona.
Jerry, sikufichi umenipa wakati mgumu sana.
Why Mollny?
Nimekuwa mwathiriwa maneno yako tangia siku ile ya kwanza tulipoonana. Wewe ni mwanaume mwenye kila sifa ya kuitwa mume. Hongera sana.
Wow, asante sana, ila nitashukuru ukinipatia hii nafasi kama kweli nastahili. Mollny,
Naam Jerry.
why are you speechless? Niambie, for how long am I going to rein up my honest feeling for you? Or don't I deserve you?
Hapana. Usiseme hivyo. Usichokijua ni kuwa moyo wangu pia una hisia za mapenzi kwako. Jerry, mimi pia nimetokea kukupenda.
Wow.
Otali, penzi limekithiri, umeteka akili, umenieka rohoni, halafu tali, sitaki tena wa pili.
Yule si Mollny, lazima nikamwambia kakake kuwa dadake yuko na mahusiano.
Penzi limetaradadi, wasopenda wape pole, nimeonja utamu sukari, umenizima kelele. Maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaonaje? Asali utamu wa kumeka rohoni, yangu dozi nikukose ya nini zikwe.
Oe, vipi kwema kweli utokako bro?
Kaka, kwema la soko kama vile brother.
Unamaanisha nini?
Nimemwona dada yenu akikumbatiana na mwanaume.
Una uhakika uliyemwona ni Mollny kweli?
Alafu dada yetu haipo hivyo, labda umemfananisha kaka.
Sijafananisha. Niliyemwona bro alikuwa mdogo wenu. Oe, yule ndiye kijana niliyemwona na mdogo wenu Mollny.
Oh, subirini. Oe, oe, nisubiri hapo hapo, na kama hutaki mimi ni wewe Saidi.
Haya, nakusikiliza.
Ninachokijua mimi, kipofu kutumia tochi usiku sio eti anaona, ila anawamulikia wale wanaomuona wasije wakamkanyaga.
Mbona sikuelewi? Vipi, tunafahamiana ama tumekutana kabla?
Sikiliza dogo, usijitoe akili. Mimi habari zako ninazo. Wewe ndiye unayempa jeuri mdogo wangu Mollny.
Oh, kumbe ni kakake Mollny. Ila kama ujuavyo, mwenye dada hakosi shemeji.
Najitahidi sana kuitimiza furaha ya mdogo wangu, ila sio kwa huo upuzi wako. Dadangu bado ni mdogo sana kwenye haya mambo.
Shangaa sana bro. Hivi kwa udogo gani anao Mollny? Hivi kwani hujui kama kidogo kidogo ndo chaliwa na chumvi?
Unasemaje wewe dogo?
Hapana, usifanye. Hapana, usifanye. Nafikiria ungepunguza kiasi kidogo cha hasira. Kama adui unaweza kumuua kwa asali, haina haja ya kumpa sumu. Kuwa na kiasi, kwa maana baada ya haya maisha duniani kuna hukumu. Alafu na wewe Nisikize. Haimpi mtu sifa kujionyesha kidume mbele ya mwanaume mwenziwe.
Mambo kaka.
Mambo.
Safi, karibuni.
Asante.
Tulikuwa tunamuulizia Molly, vipi tumebahatika kumkuta?
Ndiyo, subirini niwaitie. Molly, Molly,
Abe kaka.
kuna wageni wako nje.
Sawa, nakuja. Mambo zenu? Poa. Karibuni mkae.
Mbona umejifungia ndani? Vipi, kwema kweli?
Hamna, nipo sawa. Alafu na nyinyi hamwezi maliza siku bila mimi. Imekuwa bahati mmenikuta, maana baadaye ningewafuata.
Kwani una mazuri gani uliotuandalia?
Kwa kweli naona aibu kuambia.
Molly, nani wa kumuonea aibu kati yetu? Hebu tuambie bwana.
Hivi unamkumbuka yule kijana aliyeniita ile siku?
Ndiyo, yule mtanashati sie?
Huwezi amini, leo tumekutana tena.
Ehe.
Mbali na mvuto wa sura yake, yule kaka ana maneno matamu balaa.
Wow, alafu ikawaje?
Alikiri hisia zake kwangu na kwa maneno yake matamu yaliyonifanya nishindwe kabisa kumtazama. Siwafichi, nilishindwa kabisa kumkatalia.
Unamaanisha ulimkubalia?
Bila shaka nilikosa sababu ya kumkatalia.
Oe Aris, unamuelewa kweli huyo? Maana tangia alipofika hapa Anaonekana mwenye furaha sana.
Kweli, na hii ndio mara yangu ya kwanza kumwona analitangaza tabasamu lake hadharani namna hii.
Oe, msipate shida kuitafuta siri ya tabasamu langu.
Tuambie basi.
Sikilizeni, mtu ni mwakula wala sio maneno. Hamwezi amini Mollny amenikubalia, hivyo mimi nakwenda kuwa mume wake mtarajiwa.
Ah, kweli kaka.
Kweli kaka?
Hongera bro.
Mdogo wangu, acha ujinga, na sitosita kuivunja ahadi niliyompa mama kuwa nitakulinda na kusimama na furaha yako daima.
Samahani kaka.
Najua kuwa upo kwenye mahusiano na tayari yeye amekuaminisha kuwa anakupenda kwa dhati, ila sisi ndo wanaume na hatuaminiki kamwe kwenye mapenzi. Nakwambia hivyo kwa kuwa mimi pia kakako ni mwanaume.
Penzi limekithiri, umeteka akili, umeniweka rohoni, halafu tali sitaki tena wa pili, nakupenda kiukweli, usije niweka rehani. Penzi limetaradadi, wasopenda wape pole, nimeonja utamu sukari, umenizima kelele. Oh, maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaona aje? Asali utamu wako umeka rohoni, yangu dozi nikukosea nini zikwe? Na kama moja basi niwe mbili, oh, uendapo yani nitafolo, oh, kitaka kodo na kupatia.
Mimi si nilikuonya kuhusu dadangu?
Ila kaka, nampenda na yeye ananipenda pia.
Kimya wewe. Sipendi uniingilie kama ninaongea. Sikiliza wewe. Usitake kujua upande wangu wa pili.
Kaka.
Tuondoke.
Penzi limetaradadi, wasopenda wape pole, nimeonja utamu sukari, umenizima kelele. Oh, maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaona aje? Asali utamu wako umeka rohoni, yangu dozi nikukosea nini zikwe.
Hey sister, mbona kama unalia? Nini mbaya? Hebu nyamaza basi.
Kaka Alpha alinikuta naongea na mchumba wangu, na sasa hataki niwe kwenye mahusiano. Na hivi karibuni nilipanga kuja naye ili nimtambulishe kwenu.
Unasemaje wewe? Hata mimi sikubaliani na wewe. Kwa umri gani ulionao hadi uwe kwenye mahusiano? Ama uone juhudi za kaka anavyokuhangaikia ili usome na uje upate maisha bora? Ama shule hutaki tena?
Kaka, nilijua ungekuwa upande wangu, kwa maana wewe ndio unaelewa sana hisia zangu, ila naona mmedhamiria kuninyima haki yangu kama mke. Sasa kamwambie na huyo mwenzio, mimi nitaolewa.
Eti unataka ndoa? Haya, acha tuone.
Oi, vipi?
Safi.
Vipi, uko sawa kweli? Mbona umejikunyata hivyo kaka?
Hamwezi amini jamaa. Kakake na Molly anakataa kabisa mimi kuwa na dadake. Na siwafichi jamaa, mimi kuishi bila yeye ni mtihani sana.
Nisikilize Jerry, usilazimishe kuivaa suruali ambayo sio size yako, sababu unaweza kuilazimisha kwa kuivaa na mshipi, lakini bado itaonyesha kuwa sio size yako. Kama kakake ameonyesha kutokubali mapenzi yenu, mimi sioni haja ya wewe kumng'ang'ania yule msichana bro.
Alafu we Haris, kumvunja moyo. Mwache apambanie hisia zake. Jerry, mimi nipo na wewe. Usijali, wewe ni madogo tu. Ili mradi Mollny anakupenda, basi ondoa shaka, utakuwa naye tu.
Saidi, si tu kwamba mimi sitaki awe naye, lakini hebu fikiria, aliyepinga mapenzi yao ni kakake mkubwa. Hivi unafikiri Mollny ataenda kinyume naye kweli? Alafu bro, wale ni sio ahadi yetu bro. Ukilazimisha sana watakuona kichekesho kwao.
Haris, itoshe basi. Mimi naamini kuwa mtu yoyote anayetaka kuoa si lazima awe na pesa wala mali. Hadhi walionayo acha wabaki nayo, maana sioni hicho ni kigezo cha kumzuia Jerry kuwa na Mollny, na sote tunafahamu kuwa wanapendana sana.
Tuache marumbano, tutafute mwafaka ili jambo tunafanyaje? Maana mimi mwenyewe nahisi nimefika mwisho wa upeo wangu wa kung'amua nini nifanye.
Oe Alpha, unalizungumziaje hili jambo? Maana tayari sumu ya mapenzi ipo kichwani mwa dada yetu.
Sikiliza mdogo wangu, mimi sikatai yeye kuwa kwenye mahusiano, ila yule kijana hamfai kabisa dada yetu. Maisha yake bado, na sidhani kama anaweza kumtunza.
Sawa kaka,
Alafu mwenyewe yuko wapi?
bado kajifungia ndani.
Sawa, tumpe muda tu, atakuwa sawa.
Mollny, kwa juu wanakupa kaka zako, nifikiria utakuwa na akili sana. Hivi wewe unaendelea yule kijana maskini vile
Na wewe kwa akili zako mbili unadhani naweza tembea na wewe?
na unadharau kweli?
Mapenzi yanatengenezwa na mioyo miwili iliyoridhiana. Hivyo basi, sipokelee ushauri kwa yeyote yule, na usikiliza moyo wangu.
Acha tuone kwa uchizi wa kaka zako kama kweli utaolewa naye.
Mimi nilikuwa nawaza kwa nini Jerry asitume barua posa kwao? Nahisi kwa kufanya hivyo huenda kakake akajua nia yako.
Wow, kaka hapo umetisha. Umefikiria poa sana. Ama unasemaje Aris kuhusu hilo?
Sawa, mimi sipingi, ila ni nani atakayekuwa mshenga? Maana kwa woga niliokuwa nao sidhani kama anaweza kumkaribia yule kakake.
Hilo niachieni mimi. Nilikuwa nafikiria kumtuma dadangu.
Dadako ataweza kweli?
Namwamini. Yule si ni dadangu mimi.
Kamwangalie nani anayegonga.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri. Za kwako?
Bila shaka hapa ndo kwa kina Mollny.
Ndio, wala hujakosea. Vipi kwani kuna tatizo? Karibu kae.
Wala hata hamna tatizo. Nimekuja na jambo la heri ambalo litatuunganisha sisi wote. Nimeleta barua kumposa dada yenu Mollny. Hii hapa shika.
Upuzi ndio unaoita jambo la heri. Sikiliza wewe binti. Humu ndani hamna mwali wa kumpa kaka yako. Alafu hebu keti hapo kwanza tuongee.
Ila kaka, tambua, hii ndio haki pekee ya dadako anayopaswa kuwa nayo. Dadako sio mtoto tena, anahitaji kuwa na mwenza. Mwanzo mpe hii nafasi kama kweli unataka tabasamu la mdogo wako lisitoweke.
Vipi? Wewe umeolewa?
Hapana.
Ndio maana. Unawezaje kuvaa joho la ushenga ili hali wewe mwenyewe hujai kufanyiwa ushenga, ukaolewa, ukajua uchungu wa kuzaa, ndiposa uweze kunyanyua kwato zako na kuja humu kukaa kama mshenga? Sasa wewe bado ni mtoto mdogo kwenye mambo kama haya. Usivae hili joo. Ama unavaa kwa sababu ya nini?
Ila kaka, ni mdogo wangu, ningefanyaje?
Sawa, ni mdogo wako, lakini nitakushauri leo. Jaribu kutafuta ndoa yako. Washenga waje, alafu uchukue picha vile washenga watakuja kwenu, ndiposa utajua kwamba ulikosea ama haukukosea. Umenielewa? Kwa hivyo
Ndiyo, nimekuelewa.
Unanikodolea macho na kuniambia ndio nimekuelewa. Humu kwangu unaniambia hivyo? Okay, nyanyua kwato uondoke. Nyanyua kwato nenda. Yaani humu ndani kila siku mdogo wangu kuolewa, kuolewa mdogo wangu. Hivi wanamtaka nini huyo msichana? Aha, Ninajibu, wanasemaga mwembe ukipigwa sana mawe jua una matunda mazuri. Sasa leo ndo ninagundua ya kwamba mdogo wangu ni mzuri, ndo maana wanampigania. Sasa kwa hili hawaponyoki, nitapambana na wao mpaka dakika ya mwisho nijue wanataka nini. Mimi ndo Alpha bwana, nani wa kunitingisha? Lazima watii amri. I'm the father of this house.
Vipi dada?
Bila shaka wewe ni Molly.
Ndiyo, na wewe ni dadake mkubwa na Jerry. Jerry aliniambia kukuhusu wewe.
Ndiyo, upo sahihi Molly.
Vipi, mbona nakuona maeneo ya kwetu?
Ndiyo, Jerry alinituma nilete barua ya posa kwa kakako.
Wow, kwa hiyo naenda kuwa na familia yangu sio?
Ndiyo, ingekuwa hivyo kama kakako angekubali hilo.
Vipi dada, waliweza kuipokea barua yangu?
Kaka, nasikitika sana kusema hapana. Yaani huwezi kuamini. Kaka yake alichana barua mbele yangu na kunirushia usoni mwangu kwa dharau sana. Yaani mimi leo nimedhalilishwa sana. Ile sio familia ya kuoa na kuonya mimi dada.
Vipi? Umefika hadi huku? Hii ni ishara umetutafuta sana.
Vipi Jerry, unaziweza hizi harakati?
Hamna, nimevurugwa.
Una nini? Acha kututisha.
Majibu ya barua yangu yamekuja na ncha kali sana na ameuchoma sana moyo wangu.
Unamaanisha nini kaka?
Umeendaje kwani mwamba?
Kakake na Molly amepandisha zao lake, ni wazi shambani hakuna hesabu yake, ila amenionea sababu tu, pochi langu bovu.
Da.
Siwezi mlaumu, huenda mimi sifai kuwa mume. Maisha yangu ni magumu, nitamhifadhi wapi?
Ila kaka, usikate tamaa. Tambua kuwa mwanaume asimami kama hajamaliza. Kuishia kwake katikati, ishara tosha, amejiandaa kuchekwa na watu ambao hawaamini kama amechoka. Jerry, kuonyesha kitu fulani hakiwezekani, tusi kubwa kwa pumzi yako.
Maajabu leo Aris kwa upande wako wa faraja. Ila kwa bahati mbaya sana hakuna mkandarasi kwenye haya mapenzi.
Sijui labda kwa machozi mengi yaliyokosa mfariji. Naona umeamua kumchinja ngamia bila dua. Hii ni wazi ulijua iboga lilomfanya apende ua lake.
Siogopi mnavyonipa sifa mbaya, wakati najua sifa nzuri ni za marehemu.
Alpha, makosa mtoto wa jirani hawezi kumfanya mwanao kuwa malaika. Ukiachilia mali na pesa mlizo nazo, kumbuka kuna binadamu pia. Pesa inabaki kwenye kuinunua dawa tu, kamwe haiwezi kuidumisha furaha ya mdogo wako.
Sijali jamii itanionaje, ila bado nitabaki katika msimamo wa kuilinda na kuitunza heshima ya familia yangu. Alafu siku nyingine mkinisimamisha kwa jambo la kipuzi kama hili, makaburi ndo yataongea.
Aris, sasa tunamsaidiaje? Umemwona kake Mollny? Yule jamaa ana roho mbaya sana.
Kumshawishi yule ni ngumu sana. Kauli zake zina ukweli ndani yake, ila anasahau kuwa maisha hajawahi kuja na maelekezo. Anasahau kuwa alivyokuwa shule alitamani sana kuja kuwa rubani, lakini kadri maisha alivyosonga alibadilisha matamanio yake. Saidi, itoshe kusema binadamu kazi sana,
Acheni upuzi. Yule jamaa namjua mimi. Mtakufa upuzi nyinyi.
Mollny, kesho asubuhi na mapema ujiandae nikupeleke kwa mamako mdogo. Huo upuzi utaenda kufanyia huko, sio mbele ya macho yangu.
Kaka, mimi sitaki kwenda.
Umetaka utakwenda, utaki utakwenda, ni lazima, si ombi. Nimemaliza.
Jerry, tumekutana na Alpha. Tumejaribu kumwelezea yale unayoyapitia, ila amekataa kuelewa kabisa.
ila nikuombe kitu Jerry, punguza mawazo juu yake, kisha subiri muda. Mimi najua Mollny atakuja kuwa shemeji yetu tu.
Aris, ninavyojikaza nisimwaze ndo najikuta na mawazo sana. Natamani kujua kipi nabaki nacho, maana upweke umesimama kwenye kila uongo wangu ninavyoambia kuwa niko sawa.
Jerry, Mungu si atumani bali atumani ni wewe mwenyewe. Amini ya kuwa Mollny atakuja kwa wako tu.
Kaka, sisi hatukuache, ila jaribu sana kufanya vitu ambavyo vitakupunguzia kuwa na msongo wa mawazo.
Sawa kaka, ila msiniwazie mimi sana, nitakuwa sawa tu.
Tausi wangu mie, Mwenye zangu hisia, haiba yako mie haina khiana, umenirudisha tamrini, nasoma sarufi penzi lako tamu yasmini, ukinita moyo tafarani kama lako huba bahari, nishazama kinani, sijiwezi kwa kutahabani, na ngoja ya kwako tiba kama maneno ya shindi kudura, mikwako hoisha zama mazima, ukinitazama na yako hazama, tatira huna we mwana lawama, na kama moja basi niwe mbili.
Jerry, mimi pia nimetokea kukupenda.
Wow.
Ojali penzi limekithiri, umeteka akili, umenieka rohoni, halafu tali oh maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaonaje? Asali utamu wako umeka rohoni yangu dozi nikukosea nini zikwe na kama.
Yako mapenzi ya namna hivyo mie umenikera wangu kipenzi na sina budi nilalamie.
Wow, unasikia? So, for the kind of love kwa kweli nimeritaya kwako tena sidhani nimeachana, ukafanya madharau ukaniacha mchana, sababu nilikupenda kwa watu kanona jua, na licha ya magumu mi bado nilikupenda, nikauleta moyo wangu mchana wa
Oi, umeweza boy. Pongezi jamaa. Nishasikia kila kitu kutoka kwako. Safi sana. Naitwa Dula. Hivi na wewe waitwa nani? Naitwa Bibati. Waitwa Bibati. Na wewe waitwa nani? Mimi naitwa Sadi Boy kaka. Waitwa Sadi Boy. Check, nimesikia kila kitu chenye mlikuwa mnaimba. Jamaa mko sawa. Samahani, nilikuwa busy na simu, kwa hiyo sikuwa makini njiani.
Ni kosa langu pia. Nilitingwa kidogo. Tafadhali nisamehe pia.
Naitwa Dula. Hivi na wewe hupenda kujiita nani?
Naitwa Mollny.
Wow. Ile itabidi niseme kwa kweli. Moyo huvunjika kwa macho ya mwingine, kamwe hawezi sahau.
Unajua kile ninachomaanisha?
Nakiri kuwa sikufahamu vya kutosha, ila nahesabiwa maumivu yanapo.
Niko sawa.
Unatarajia niamini hilo kweli? Anyway, poa. Mollny, kwa rafiki wetu wa muda mfupi nimegundua wewe ni dawa ya kiboko.
Acha kunifurahisha hapa. Mara mwisho uliniacha na maswali Na sasa unasema mimi ni dawa. Mimi sio dawa, mbona unasema hivyo?
Mollny, kati ya ukweli na maumivu nimechagua neno moja tu, nakupenda Mollny.
Remi, hivi unafahamu kuwa Mollny alisafiri kwa shinikizo ya yule kakake?
Na mbona kakaka amfanyia hivyo lakini?
Mimi nilivyosikia, Mollny alikosa sehemu sahihi ya kumficha yule kijana ili watu wasimuone. Badala yake alimweka moyoni. Hivyo basi kakake alijua mahusiano yao.
Hata kama lakini hakupaswa kumwingilia kiasi hiki.
Kama unavyojua, Mollny ni mtoto wa kishua. Hivyo basi kakake aliogopa dadake asiwe kinyume, asije kuharibikia ukubwani. Ndiposa Mollny alitenganishwa naye.
Heri yeye mwenye kaka, ni wazi kuwa wanamjali sana. Ila tusiwaze sana, tuondoke.
Ni mwezi sasa bila SMS wala koli yake. Kaka, napatwa na hofu moyoni. Nadhani ameshasahau tayari kuhusu mimi.
Tena usiziamini sana fikra potofu zikujazo kichwani. Tambua sisi wote ni binadamu, lazima utakutana nayo tu, kwa kuwa mmeumbwa kwa ajili ya kila mmoja wenu. Saidi, hivi mbona umepotea sana bro? Au ulikuwa umeenda nje ya nchi au?
Ndiyo Aris, Mungu alijibu maombi yangu. Niliitwa kwenye interview yangu ya kwanza.
Oh, kumbe interview. Nilitaka nishangae. Maana ni kama tayari ulikuwa ukifanya kazi. Kwa kuwa umenenepa sana dogo.
Hamna. Alafu ulikuwa umetoka wapi wewe?
Ah, nilitoka kumuona Jerry.
Oh. Mwenyewe anaendeleaje? Bila shaka uko sawa sasa.
Yaani ndo kwanza anazidi kaka. Yaani neno Mollny limekuwa kama mate mdomoni mwake. Hachoki kabisa kumtaja.
Wa. Kumbe uko serious hivyo? Ila muda ni dawa. Na hisi atakuwa sawa.
Siamini hilo kaka. Kwa yote anayoyapitia Jerry, sitamani kabisa hata kuivaa kofia yake. Maana anahisi kama nitamwa kichwa vile.
Aris nawe kwa uoga bwana.
Mdogo wangu, hivi utaendelea kuwa kwenye hii hali hadi lini? Kitu usichokijua, sisi wanawake hatuna mioyo migumu ya kustahimili huzuni.
Hivi una maana gani dada?
Moyo wa mwanamke ni mdhaifu sana kiasi kwamba ni rahisi sana kupata mbadala wako ili kuuvua upweke wake. Hivi tangia safiri ashawahi kutafuta kweli?
Nakubali hajai kunitafuta, ila sikubaliani na wewe kusema kuwa amepata mbadala wangu.
Hivi alikulisha nini huyo binti hadi unanibishia mimi dadako?
Unanijua dada, mimi si mtumiaji wa kilevi chochote, Ila kwa mapenzi yake dada, mimi nimelewa chakari.
Pia mi naona sio dua.
Mara mwisho uliniacha na maswali na sasa unasema mimi ni dawa. Mimi sio dawa, mbona unasema hivyo?
Mollny, kati ya ukweli na maumivu, nimechagua neno moja, nakupenda.
Hey ba, leo ule jamaa katuwahi. Hebu ona kule.
Ndio, lakini anaonekana hayuko sawa hata hivi. Hebu mtazame. Hebu tumuonyeshe basi. Dula. Dula. Hivi uko sawa kweli?
Mimi niko sawa.
Ila sura yako inasema tofauti. Hivi umepata na nini wewe?
Jambo wewe.
Mimi niko poa, wala usiwe na wasiwasi. Sawa.
Nina hamu ya kujua kitu hapa. Ajabu ya upweke ni maumivu mengi sana, na hakuna awezaye kuliona hilo. Maana unaonekana kushamiri kwa nje, ila umeweka.
Nimeanza kuzoea machozi, maana imekuwa moja ya furaha yangu. Upweke ndo rafiki aliyekataa kuniacha kwenye hizi nyakati ngumu.
Mbona
Acha nibaki kwenye kuiamini hatima, maana nasikia haijai kumwangusha yeyote aliyeamini hatima.
Jerry, haikupendezi wewe kwa kwenye hayo mawazo. Hata hivyo wanawake wako wengi.
Hebu fafanua ulichosema, unamaanisha nini?
Sitaki kukuona mpweke mwenyewe, wakati mimi pia ni mwanamke niliyetimia. Hivi Jerry, ukinitazama wapi unaonekana?
Mara mwisho uliniacha na maswali na sasa unasema mimi ni dawa. Mimi sio dawa, mbona unasema hivyo?
Mollny, kati ya ukweli na maumivu nimechagua ni moja. Nakupenda.
Leo yule jamaa katuwahi. Hebu ona kule. Ndio. Lakini anaonekana yuko sawa sasa hivi. Hebu mtazame.
Hebu tumuulize basi. Dula. Dula. Hivi uko sawa kweli?
Mimi niko sawa. Ile sura yako inasema tofauti. Hivi unapata na nini?
Jambo,
Mimi niko poa, wala usiwe na wasiwasi. Sawa.
nina hamu ya kujua kitu hapa. Ajabu ya upweke ni maumivu mengi sana, na hakuna awezaye kuliona hilo. Maana unaonekana kushamiri kwa nje, ila unaonekana.
Nimeanza kuzoea machozi, maana imekuwa moja ya furaha yangu. Upweke ndo rafiki aliyekataa kuniacha kwenye hizi nyakati ngumu.
Mbona
Acha nibaki kwenye kuiamini hatima, maana nasikia haijai kumwangusha yeyote aliyeamini hatima.
Jerry, haikupendezi wewe kwa kwenye hayo mawazo. Hata hivyo, wanawake wako wengi.
Hebu fafanua ulichosema, unamaanisha nini?
Sitaki kukuona mpweke mwenyewe, wakati mimi pia ni mwanamke niliyetimia. Hivi Jerry, ukinitazama wapi naonekana?
Da, Remi, sikutegemea hili kutoka kwako, unajua. Hata hivyo wewe ni msichana mzuri sana. Na mwanaume yoyote anaweza pepesa macho yake. Ila mimi ninaye ninayempenda sana, na hata wewe unajua. Hata hivyo samahani kwa kukatisha tamaa.
Niendako kunaongeza upweke sana bila uwepo wako. Sijapenda kukuacha mwenyewe ila kaka amekataa mimi niendelee kubaki huku. Baki salama kipenzi changu, ila ipo siku nitakuona tena. Ila niahidi kuwa hutaacha kutabasamu kwa ajili yangu, maana unajua tabasamu lako ndo kitu nilikipenda kukiona kikitawala usoni mwako.
Hivi hamjui kusoma? Hata picha muone. Ha?
Hivi utakuwa umepatwa na nini yule mwamba? Anyway, tuendelee na mazoezi yetu.
Ila yule mwamba anatuhitaji. Ni wazi kuna jambo linamsumbua.
Tausi wangu mie mwenye zangu hisia, haiba yako mie haina khiana, umenirudisha tamrini, nasoma sarufi penzi lako tamu Yasmini, kinita moyo tafaraji kama lako huba bahari, nishazama kinani, sijiwezi kwa kutahabani, na ngoja ya kwako tiba kama maneno ya shindi kudura, mikwako hoisha zama mazima, kinitazama na yako hazama, tatira huna we mwana lawama, na kama moja basi niwe mbili, oh, uendapo yani nitafalo, kitaka kodo na kupa